Yes, wanangu Bongo 24 the house for exclusive interviews. Tuko Amalin Da hapa katika usiku wa aliyetoroka Milembe. Ibra amekuja kufanya listening party yake hapa. By the way, legendary TUNDAMAN yuko hapa Captain. Tuzungumza naye mawili matatu baada ya kuisikiliza, lakini pia na mambo ya industry. Mimi ni Aman, keep on subscribe Bongo 24. My brother TUNDAMAN akwaje?
Poa vipi?
Makaa.
Fresh.
TUNDAMAN bado jana bado umepoa sana.
Eh, sio jua tena. Kama tumetoroka mele nini tena?
No. Ah, hiyo ngoma sasa nafikiri wanatakiwa perform hiyo.
Huyo mimi nilimwambia yule.
Eh, yes na Kontawa ndo amekimbia.
Nilimwambia.
Hapo verse yake ndo inaanza huyu.
Hawezi kuiwahi.
Fika imeisha. Labda atairudia.
Ai mimi. Airudie vipi huyo? Atakao mimi nilimwambia usiondoke sasa hizi, tulia.
Sasa.
Wote sasa katokea hapo. Eh, kwa sababu kama ingekuwa ndo EP ya Harmonize, mimi ningebaki kwa sababu unaweza kusikia kandang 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 bado unalisikia wewe haupo.
Sasa.
Nilimpa vipande vyake.
Sasa. Mambo anaenda my brother.
Fresh kabisa naambia.
Nafikiri tuanze kwa bless ya ndugu yetu Ibra leo ambacho ameweza kukifanya, amekutanisha industry hapa kwa ajili ya kusikiliza EP yake, utaratibu fulani mzuri sana kwa industry kwa kipindi hichi, maua yake kwa hili kwanza.
Ya, kitu kikubwa sana amekifanya kwenye tasnia ya music. Na yeye ukifikiria ndo msanii mchanga anayechipukia, anakuja anafanya vizuri. Mimi nimesikia mawe lakini sikusikiza kwenye upeo huo kwa sababu watu asilimia 90 kwa kimaneno moja tunashangilia kwa huwezi kusikiliza kwa makini, lakini nitaipa time kusikiliza kwa sababu najua hawezi kufanya kitu kibaya, lakini ni kitu kikubwa, ujue hatua kubwa. Huwezi kuwa mwanamuziki mkubwa kama hujafanya album, kama hujafanya EP, na EP ni nusu ya album, au sio bwana? Extended play ukifanya ngoma sita, ngoma tano ya dakika 30, it means ni kwamba unajiandaa na album. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kufanya album, ni big issue. Mi tangu muziki wangu kipindi kile tumefanya na album ngapi? Na album ya Naila, na album ya Nipe Ripoti, na album ya Hali Yangu Mbaya na Stare Gharama, na albamu nne na EP moja. Lakini kipindi chetu tuko album moja na muda mrefu kidogo, kwa sababu unagonga kopi, unajua zile, yaani muhindi anakupa zile kopi unazigonga kama hivi, unajua chumba. Kwa hiyo naona uko ugumu kidogo. This time vitu vimebadilika, vitu vimekuwa very easy. Kwa hiyo sasa hivi yani ngoma mtu ukisikiliza ye kule shilingi mbili tatu zinaingia, kitu kizuri. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kuamua kufanya jambo kubwa kama hili ni kitu kikubwa sana. Yeah man.
2024 umekuwa karibu sana familia ya Konde Gang pia. Of course Ibra amekuwa akiwakilisha vyema game ya Bongo Flava kwa sababu amekuwa kila akitoa mia tunaondoka, limetoroka Belembe limeondoka, sijui nini imeondoka. Pengine tuseme mwaka wake pia mdogo wenu au mtoto wenu.
Yeah, kitu kile yani mimi kwanza kuna kipindi nikaa namuona ni msanii mzuri lakini why? Lakini it's all about time. Mwenyezi Mungu ujue akikupa muda wake, akikupa muda, yani akikupangia muda, basi ujue muda ukifika hamna mtu yote anasema hapana. Kwa kuna siku katikati pale tulikutana pale Gang Village pale, nikamwambia bwana, haya sasa shindwa wewe tu. Mara sasa hivi masikio ya Tanzania, ujue sisi muziki wetu ulivyo, okay, ukishaanza kufanya vitu vizuri, masikio yote yanakuwa umefanya nini, utafanya nini na inakuwaje. Kwa this time hutakiwi kulala. Ndio maana unaona mama EP kama hivi anatoka na ngoma sasa hivi zinasogea. Kwa ni kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi anatakiwa kutoa ngoma back to back, asikae kimya kama mwanzo. Yeah, nimembless ngoma moja ambayo itakuwa kwenye albamu yangu. Mimi nitazindua album nafikiri mwanzoni wa Mwenyezi Mungu, mwanzoni wa mwaka unaofuata.
Okay.
Yes.
Kabisa hiyo.
Yaani hiyo noma kabisa. Yeah, nitatafuta sehemu fulani hivi nitafanya live kwa sababu nitazindua na bendi. Yeah.
Na uzuri ndo utaratibu wako, nakumbuka tu ulifanyaga ile show yako pale Tip Top Manzese ilikuwa live balaa.
Yes, kwa hiyo mimi nikifanya live kwa lakini nitakuwa nafanya live na nita show love kwa wasanii wote wa zamani ambao walinishirikisha au niliwashirikisha.
Kweli?
Kwa hiyo itakuwa nafanya yani kitu kama ikipiga Nipe Ripoti basi Spark ibidi awepo, Madia ibidi awepo, nikipiga Naila Chidi Benz awepo, nikifanya sijui Goma la Manzese basi yani kila mtu ambaye nimemshirikisha au amenishirikisha kama yuko duniani lazima awepo, kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu Richard mdogo wangu hayupo kwenye Basi Imba, kwa hiyo tu hata hawezi. Kwa hiyo point yangu ni kwamba nafanya hivyo, na pia kwa sababu nafanya live nitakuwa nafanya nyimbo za wasanii ambao washafanya poa muda mrefu, au sio bwana? Kwa hiyo point kubwa Ni hiyo, yani nitafanya kitu kikubwa sana katika muziki huu. Yeah, na nashukuru Mo Dewji kwa nyuma yangu, kwa vitu haviwezi kuwa vigumu.
Sahihi kabisa. Na umezungumzia hapo yote atashirikishwa. Sijajua kama ni hata kwenye video, kwa sababu ikirudi kwenye Starehe Gharama mule ulimshirikisha katika video sasa. Katika video mle alionekana Alikiba, alionekana Diamond Platnumz katika video.
Ya video kuna watu wengi. Dalini mule. Kwa nikisema wapo kwenye video kuna kina Mboto, nikisema kwenye video wengine watakuwa kama waalikwa tu.
Okay.
Yeah, lakini waloimba kaimba Alikiba, kaimba Chege. Kwa hiyo watakuwepo hao watu, nitawaomba wawepo. Kwa nitafuta siku ambayo nitapata wasanii wengi.
Sawa sawa.
Yeah man.
Sasa TUNDAMAN, ndugu yako bwana Harmonize kidogo anatushtua bwana katika mambo yake. Sijajua kwa namna gani biashara hii labda huwa unamshauri au mnayazungumza, kwa sababu naonaga sana sometimes mnataniana na nini mitandaoni nini. Hivi kwenye hili la Malaika hili tuseme nini hili swala hili?
Yeah.
Mambo yake.
Mimi bwana, katika kitu ambacho nakikwepa sana kuzungumzia hisia. Yaani kuzungumzia hisia za mtu, yani mimi huwa sipendi, kwa sababu hisia ni zinampeleka mtu kwenye sehemu ambayo yeye anaitaka bila kujali nani anataka na atafanya nini, atasema nini. Kwa hiyo mimi huwa namsupportigi kwa kila ambacho yeye anakifanya. Kwa sababu gani? Huwezi kujua hisia, kwa sababu wanawake wako wengi na wanaume sisi tuko wengi, lakini kila mtu ana jicho lake la kumuona mtu anavyotaka kujua. Kwa hiyo point kubwa huwezi kumpangia mtu eti demu huyu usikae naye. Yeah. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba hisia, mimi naamini kwenye hisia. Kwa hiyo yeye ameamua, ameona kufanya kile kitu anataka kukifanya, it's good. Kwa hiyo mimi wala sija doubt.
Sawa sawa. Kile kipindi jeshi la Harmonize linatoka hilo.
Utamwai?
Eh?
Utamwai?
Oe.
Fresh.
Ah, pale watu wengi pale kidogo mambo yatakuwa mengi.
Ushamaliza?
Labda wewe tuende kwa wewe labda.
Eh.
Labda Captain unasema watupeleka wewe.
Ah.
Eh, bana
Mimi sasa mimi nikienda kweli atasimama na atanisikiliza. Lakini pia anaweza kutaka kufanya hiki ambacho amefanya. Kwa hiyo point kubwa, labda kuna muda ambao mtamtafuta kama vile alivyofika vile, ni kwa mtu mzuri kabisa. Kwa alifika mjafanya naye.
Final red carpet tayari.
Ah, sawa. Basi kumbe ni kitu kizuri.
Tazama, niliona ile video huko kwa Harmonize baada ya Yanga kile kipindi kupoteza poteza sana. Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje? Yeah, Harmonize ni mdogo wangu ambaye tunataniana sana. Kwa hiyo wakati anatoa ile ngoma mimi alikuwa ananicharula sana. Kwa hiyo nilihisi kabisa kwamba ipo siku na mimi nitampigia magoma. Yaani nitamuuzi. Kwa hiyo yeye alikuwa anatukera, basi karudi kwake na mimi sie nikamkera. Kwa hiyo milioni 300 anasema anataka tumlipe. Tuongea vizuri kifamilia.
Wimbo wake unatumika vibaya.
Ya, kwa sababu yeye aliimba tunafungua, sisi ni watani wa jadi wala sio ni kitu kibaya. Sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi nimekisema kitu ambacho nimemtania. Kwa mimi nimeleta utani. Kwa mimi ile ngoma sidhani kama imeniingiza hata shilingi 10. Kwa sababu mimi nilifanya tu kwenye clip ndogo na nikapost tu, lakini haipo katika digital platform zangu kwamba eti inaniingizia 200 300. Hapana. Ile ngoma still bado inamuingizia hela yeye mwenyewe. Kwa hiyo point kubwa, na mimi nilivyotoa ile imemboost, kwa sababu nakumbuka nilivyotoa ile kipande ile Yanga bingwa imetoka imerudi tena kwenye trending namba 1.
Sure, watu wanaimisi.
Kwa hiyo it means watu wamemsikiza sana kupitia ile clip ambayo mimi nimefanya. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine naweza kuingiza kipato kupitia mie.
Sawa.
Kwa sio swala la kunilaumu, ni swala la kunishukuru.
Sawa sawa. TUNDAMAN, unajisikiaje kuona maklabu ngoma zikianza ili watu wa bank sana, lazima TUNDAMAN upite kwenye ngoma 6 mpaka 7 kuendelea, mara Starehe Gharama, Tip Top, sijui kama unaruka ruka, sijui magoma gani, yani lazima magoma yako yani wewe ndo kidogo ya bank sana.
Yeah. Mimi nimegundua kitu kimoja, mimi nilikuwa mbele ya muda. Yaani mimi hilo si nani siku mkontawa, mimi nilikuwa mbele ya muda. Yaani mimi muda, yaani mimi magoma ambayo nitakuwa niyatoe sasa hivi ndio kumbe nilikuwa nishatoa 2009 2008. Kwa hiyo this time naona kutoa magoma na benki kama kaa, kwa sababu ni magoma ambayo mimi niliyatoa, yani nilikuwa mbele ya muda. Sio, umeelewa point yangu? Ndio maana mimi nasema hivi, nikienda sehemu hata Maromboso ndio huyu au yule, umeona bwana.
Naona ndo anapita zake bwana.
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba ngoma nyingi ambazo mimi nazifanya pia kapita gari gani?
Kwanza hiyo.
Haya basi, hata umeona bwana. Kwa point kubwa ni kwamba ngoma nyingi ambazo mimi nilizifanya zilikuwa mbele ya muda. That's why ikawa hivyo, kwa sababu Muda huu zina ngoma ambazo mimi nilitoa nyuma ndio zina trend sasa hivi. Kwa hiyo sio kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, kwa sababu sio wasanii wote ambao walikuwa wanafanya hivyo. Yeah man.
Na Msambi Nungwa bado, yani TikTok kila ukiperuzi ndo yule yule, hapana so
Yeah man. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi nilikuwa mbele ya muda na namshukuru Mwenyezi Mungu.
inabidi irudiwe ile ngoma
Wewe jeshi. Baba. Baba wapi? Ah, nakuja.
Konde Boy jeshi.
Sasa mdogo wangu, yani unajua mimi nimewasaidia madogo wengi sana.
Captain
Nimewasaidia madogo wengi sana katika muziki wa Bongo Flava. Yani madogo A list karibia wote au karibia, yani karibia wote A list na ambao wanakuja, lakini nimegundua Harmonize ana kitu cha kawaida sana. Ana kitu tofauti sana na watu wengine kwenye nje ya muziki. Kwa sababu nimegundua hapa, umeona amepita hapa. Ameona brother hapa anafanya interview. Lakini ameona ngoja nisisimame, ngoja nitampigia simu. Kwa ameinua simu, angekuwa mtu mwingine hapa hata kukumbuka kwamba brother bwana nimempita, asinge kashaondoka.
washa vimba zake huko.
Sababu namuingizia na simuongezee kitu asimpunguzie kitu, lakini that's why respect na kila kitu. Sisi wenyewe tunaishi mpaka sasa hivi, naishi na kina Kontawa, naishi na kina nani, naishi na kila mtu. Unajua madogo ambao naishi sasa hivi napiga nao story, natulika nao hapa kwenye meza moja, umeona kama vile yani wote kizazi cha sasa hivi, wakati mimi sio level, yani nishakuwa nishamaliza, najua zile, lakini point kubwa ni kwamba namrespect kila mtu. Kwa this time kuna kitu kule Kontawa ameniambia nataka nikifanye. Nataka niwe kama Don Jazzy hivi. Nataka niwe na vijana wangu wa kwanza.
Yes, hiyo idea nzuri sana.
Ya, yani ambacho hajafanya mtu wote. Mimi siwi yani siwi na lebo wala siwi na mtu ambaye huyu na hela yake naichukua mimi. Na kuwa na wadogo zangu ambao mimi tunaweza kufanya jambo peke yake, yani kwa wote tukapata hela wote, lakini wewe ukiwa na project zako na zako, lakini tunatengeneza kitu ambacho bwana Big ndo huyu bana, Kontawa njoo, Studio Way njoo, watoto ambao wamepita katika mkono yangu, Dogo Janja vipi, kwa responsible au haupo kama hivi, kwa kuna watu fulani hivi ambao tuko tuna ofisi yetu sehemu tumekaa sehemu ambayo imejitosheleza, utakogelea kuswim, una swim, utakufanya hiki, yani lakini ni gang langu na kuna watu wangu. Kwa bwana Big, ukitaka ku zima lile lazima unae na Big. Yeah man.
Inshallah Mungu bless itokee hilo, kwa sababu tunatamani kuona almasi nyingi zinazidi kuja katika sanaa ya muziki. Tunatamani kuona dhahabu nyingi, madini ya kutosha, kwa sababu sasa hivi music industry of course inabeba vipato vya watu wengi sana ndani yake. Kwa hiyo likitokea hilo, sisi tuko bega na bega. Kwa hiyo my brother, tuna
Sijali yenyewe nitawalika kwa sababu najua wenyewe hamjai kuniangusha. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nitawalika na tutajua tunafanyaje, lakini point kubwa ni kwamba nitalifanya. Tuombe tu Mungu inshallah.
big time my brother Captain, farijika kupiga story nayo my brother.
Mr. Nashukuru. Ngoja niende.
Kwa jeshi kidogo. Bwana huyu ni TUNDAMAN, tumezungumza naye kupitia Bongo 24 and of course ame appreciate kile ambacho pia Harmonize alipita mpaka tunafanya interview, akamvutia wae bwana mkubwa basi njoo kwa nje basi tuyazungumze hapo, si ndio hicho bana. Tamam, lakini Bongo 24 the house of Alex exclusive interviews. Ciao.